Ya, kwanza nimefurahi sana kuona makampuni mengi yamekaa sehemu moja. Imekuwa kimoja kizuri sana, unaweza kupata kwa, yani kila kampuni ilivyokaa inakupa urahisi wa kujua wanafanya nini, wanauza nini, wanakusaidia nini. Kwa hiyo huu urahisi ukiingia tu hapa, yani la ya kwanza unakutana na watu wanakupokea, alafu makampuni yanakuzunguka. Kwa hiyo wewe unakuwa unachagua kwamba nataka kujua nini kuhusu wapi, unasogea, unapata elimu hivyo. Kwa hiyo I say it's a good experience kuja hapa. Makampuni yamekuwa mengi na yanakupokea vizuri sana. Tangu nimefika hapa napokea elimu tu. Nimefurahi sana kuwepo hapa.
Mama, shikamoo.
Marhaba, habari
Nzuri sana. Naomba utuelezee ni kwa nini uko hapa na experience ulioipata hapa kukuta makampuni yote ya bima yako hapa na unatarajia kupata elimu gani na vitu kama hivyo. Karibu.
Asante. Mimi niko hapa kwa sababu nahitaji bima, nina wajukuu, nina watoto ambao wako zaidi ya miaka 18. Mimi nina bima lakini wao hawana. Kwa hiyo nimeona umuhimu wa bima, ndio maana nimekuja kwenye kijiji cha bima.
Okay, kwa hiyo ulikuja tu kwenye shughuli zako kawaida Sabasaba and then ukakuta kuna kijiji cha bima ukasema wow, ngoja niende.
Na nimefurahi sana.
Asante sana, nashukuru sana. Na umeshatembelea mabanda yote au ulikuja specifically kuna mabanda ambayo unasema leo nataka niende nikasikize bima fulani?
Nimekuja direct hapa.
Sasa unawaambia nini wananchi wengine wa Tanzania ambao wako nyumbani au wana mpango wa kuja Sabasaba? Kuna kitu gani ambacho unataka kuwaambia?
Nawaambia kwamba walioko nyumbani waje kwenye kijiji cha bima kwa sababu tumerahisishiwa hapa. Kuna bima tofauti tofauti, unakuja kusikiliza, unachagua ni bima gani ujiunge nayo. Na bima ni muhimu, bima ya afya ni muhimu, na bima nyingine ni muhimu kwa mustakabali wa maisha yetu wa Tanzania, kuliko kuanza kuzunguka kuzunguka usafiri na nini. Lakini hapa ukija unapata makampuni kibao yako hapa,
Tena yote yako sehemu moja.
yako hapa sehemu moja.
Sawa sawa, na amemrahisishia mama kuzunguka sana kutafuta kampuni zote, wakati anaweza kwenda kwenye kijiji cha bima akazikuta zote sehemu moja na zikawa tayari kumsikiliza. Karibuni sana kijiji cha bima. Asante sana mama.
Nashukuru.
Haya.